Harmonize alipuka, tangu niachane na Kajala wanawake wengi wananipenda. Harmonize au Konde Boy amelipuka na jambo jipya kabisa kuhusu wanawake wengi kumzimikia wiki kadhaa baada ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake na meneja wake Kajala Masanja. Kupitia Insta story zake, Harmonize alisema kuwa katika siku za hivi karibuni tangu asikie habari za kuwa yuko single baada ya msalaba wake aliosema hadharani kuwa ataubeba kumlemea, wameanza kumvizia kweli kweli mithili ya simba anavyovizia swala. Msanii huyo hata yeye anakiri kuwa amechanganyikiwa ni kwa nini wanawake wengi wanamfuata kila kona, akihisi kuwa huenda ni sababu ya nyota ya mafanikio yake kila uchao anaendelea kuongeza shilingi kwenye mkoba wake, au pengine ni kutokana na kuendelea kutakata na kuwa mtanashati kila sekunde iendayo kwa Mungu. Na nukuu, nimechanganyikiwa katika hili, wanawake siku hizi wananipenda kupita maelezo, asikwambie mtu. Ni kwa sababu naendelea kupaki utajiri au pengine ni kutokana na utanashati wangu, aliandika Harmonize. Harmonize amekuwa akionekana peke yake na hata kufuta picha nyingi walizopiga pamoja na aliyekuwa meneja wake pamoja na mchumba wake Kajala Masanja. Wawili hao walivalishana pete za uchumba mnamo mwezi Juni mwaka huu, na mashabiki wengi walikuwa wakiotea ndoa ya licha ya kuwepo kwa tofauti ya takriban miaka 10 baina yao. Kajala akiwa mkubwa maradufu kiumri kuliko msanii Harmonize. Story hii imeandaliwa na Motelo na imesoma kwako na Naila Shomari. Nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Instagram na Facebook tunatumia kama Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba 199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Uko kwa ajili yako.